I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have.
Haleluya. Mshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya kuanza kipindi chetu jioni ya leo. Mshukuru Bwana kwa ajili ya kuanza kipindi chetu jioni ya leo. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa wema wako Bwana, kwa siku yetu ya 11 ya maombi yetu. Wewe umekuwa mwema na umeendelea kuwa mwema juu ya maisha yetu. Umetukubali tena Baba kuwepo siku ya leo, na umetubariki baraka zote, baraka za rohoni na baraka za mwilini. Tunajisikia vizuri Bwana kwa yale unayoendelea kuyatenda, na umetupa nafasi tena ya kukaa katika uwepo wako jioni ya leo. Tunaita uwepo wako sasa Bwana, tunapokwenda kwanza ibada hii jioni ya leo. Karibu tena Mungu Roho Mtakatifu, katutembelee Bwana, kasikie maombi yetu Bwana, ukatende, kwa kuwa wewe ni Baba yetu, wewe ni Mungu wetu, hatuna mwingine Bwana zaidi yako, ni wewe peke yako Bwana tunayekutegemea. Karibu tena jioni ya leo Bwana, kutana na mahitaji yetu Bwana, ukatubarikie kila mmoja kwa namna yake, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba na kushukuru. Amen.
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 Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa dakika hizo tulizo nazo, nataka tusome maandiko kitabu cha Yona sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 9. Yona sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 9. Jamani, mmekuja na Biblia zenu kwenye maombi, njoo na vifaa vyote. Biblia inasema, neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari itakayokuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, Bwana, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Tarudia. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika magunia, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbiu, akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake, akasema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji, bali na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia. Nao wakamlilie Mungu kwa nguvu, na wageuke kila mtu akaache njia yake mbaya na udhalimu Ulio mikononi mwake. Ni nani ajuaye kwamba Mungu hatageuka na kughairi na kuiacha hasira yake kali ili msiangamizwe? Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya, basi Mungu akalighairi neno lile baya ambalo alisema atawatendea, asilitende. Tuongezee ule mstari wa kwanza na wa pili, sura ya 4. Lakini jambo hili lilimchukiza Yona sana, naye akakasirika, akamwomba Bwana akasema, nakuomba ee Bwana, sivyo hivyo nilivyosema hapo nilipokuwa katika nchi yangu? Hivyo sababu nalifanya haraka kukimbilia Tarshishi, kwa maana nalijua ya kuwa wewe u Mungu mwenye neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, u mwingi wa rehema. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jioni ya leo nataka tuangalie vitu vichache kupitia ya maandiko kama waombaji. Viko vitu vya kujifunza katika hili andiko, lakini nataka kwa haraka tujifunze vitu vichache alafu tukaombe. Yona ni Mwibrania, Yona ni Myahudi, Yona ni Mwisraeli. Na kwa kuwa Mungu ni Mungu wa dunia yote, ni Mungu wa mataifa yote, Mungu aliangalia taifa la Ninawi, Asiria wakati ule. Ninawi ilikuwa ni Asiria. Taifa hili katika siku zake za Yona lilikuwa ni taifa lililoendelea sana, lilikuwa ni taifa lenye nguvu sana, lilikuwa ni taifa lenye uwezo mkubwa. Na kwa kuwa lilikuwa limeendelea, lilikuwa na nguvu, lilikuwa na uwezo wa kufanya linalotaka kwa mataifa mengine, na hivyo likafanya mambo mengi mabaya, kuzipiga nchi za jirani, kuziadhibu nchi za jirani. Na watu hao wa kihistoria walienda mbali sana. Unaposoma vitabu vya historia, watu hawa ilikuwa wakipiga yale mataifa, wanachuna ngozi za watu waliowateka wa hiyo mataifa, wanaurundika hapo ili kuonyesha tishio kwamba sisi sio watu wa kawaida, ukicheza na sisi tutawafanya kama tulivyofanya hao. Kwa hiyo ilikuwa ni taifa ambalo lina uovu sana, dhambi yao imepanda juu. Bwana akaiona nchi hii, kwa kuwa yeye ni Mungu wa dunia yote, hakupendezwa na dhambi ya Ninawi. Na kama tunavyofahamu, Mungu huwa haangamizi mtu ama alete adhabu mtu kwa mtu bila kutoa maonyo kwanza. Jamani, mnanielewa?
Amen.
Mungu hawezi kumwadhibu mtu na wala watu hawataenda jehanamu kwa sababu Mungu aliwachukia, kwa sababu Mungu hakuwaonya. Watu wanaadhibiwa kwa sababu wanakuwa wamekaidi maonyo ya Bwana, wanakuwa wamekaidi, wameshupaza shingo juu ya kile Roho wa Bwana ananena juu yao. Wanaposhupaza shingo, Bwana huachilia adhabu yake, kwa sababu Mungu ni wa huruma na neema. Mungu ni wa upendo. Wewe hawezi kupeleka adhabu kwa mtu kabla hajamuonya, kabla hajamsikia anasemaje. Kwa hiyo Bwana akamuona huyu Mwebrania Yona. Yona akajiliwa na neno la Bwana. Bwana akamwambia Yona, nataka uende Ninawi. Na Yona kama Mwebrania alikuwa anajua habari za Waninawi, alijua historia zao, alijua dhambi zao, alijua uovu wao, alijua mambo yao. Kwa hiyo Yona kwa sehemu alikuwa anafurahia kile Mungu anachotaka kukifanya kwa Waninawi kwa sababu ya dhambi zao. Kwa hiyo Yona, Bwana anapomwambia mwanangu, nataka ubebe ujumbe huu uende kwa Waninawi uwaambie, baada ya siku 7 nitaichoma Ninawi, nitaibomoa Ninawi, nitaiangamiza Ninawi, peleka taarifa. Yona akafikiri watu hawa ni waovu, wanatisha watu, wanaua. Akasema hawa wanastahili wafe, mimi siendi, acha hizo siku 40 zipite, wachomwe, wanastahili wafe, wamezidi, mimi siendi. Bwana akamwambia Yona, umesikia Yona? Akamwambia nimesikia. Yona akajiandaa, badala ya kwenda Ninawi akaona hapa tutasumbuana na Mungu, na mimi kusumbuana na Mungu sitaki. Alikuwa na kahera kake, dau yake, kuna meli zinazokwenda Tarshishi, mitumbwi, akaingia mle ndani. Biblia inasema akaenda akakaa chini, chini kabisa. Alipoingia kule chini kabisa ya meli akalala. Alipokuwa amelala, watu wale wamepandisha shehena, wamepandisha mizigo, abiria wamepanda, nahodha ameingia, safari kaanza kwenda Tarshishi. Safari ilianza vizuri tu, lakini bahari fulani katikati ya bahari, bahari kaanza kutikiswa na upepo mwingi, ikatikiswa, watu wakasema ni kawaida. Nahodha akajikaza kujipanga vizuri, ikatikiswa, nahodha akajipanga, kaweka gia zake vizuri, ikatikiswa, ikatikiswa, ikatikiswa. Mambo makubwa mawili yakaanza kutokea. Kwanza, meli inataka kuvunjika vipande vipande. Biblia inasema upepo ni mkali, hali ni mbaya. Bila shaka wahudumu wakamwambia, jamani abiria, hali ni mbaya. Wakajikaza, wakaenda mbele tena, hali ni mbaya. Wakasema hatutafika tulikokuwa tunaelekea kwenda, hii hatuwezi, labda tupunguze shehena. Wakaanza kupunguza mizigo, wakarusha kwenye maji. Wakajitahidi, wakajitahidi, hali ikawa mbaya, wakasema tutakufa, njoni tupige kura, kila mmoja aombe kwa Mungu wake. Kila mmoja akaanza kuomba kwa Mungu wake, wakaomba kwa miungu yao, kwa Mungu wao, wakaomba, wakalia. Biblia inasema baadaye wakaamua nahodha kutembea kidogo, akakuta kajamaa kako kule chini kamelala, wala kaja akaomba. Mwambie jirani, vipi unalala tu mbona huo? Kenye akalala akaomba. Kenye tukasema liwalo na liwe, ni kwanza hata nikifia huku sawa. Tutakufia huku, hamna kufia huku, tutafia mbele ya safari. Akasema hata tufe wote, lakini kwenda Ninawi siendi, heri kufa. Wakamwendea, wakamkuta kule chini, wakakuta kajamaa walivyokacheki kamestarehe, yani hakana shaka. Wakamwambia, wewe tuambie vizuri, wewe ni nani? Unafanya kazi gani? Nchi yako ni ipi? Jamaa akasema, mimi ni Mwebrania, namtumikia Mungu aliye hai, na Cha Mungu aliye hai. Wakajua ndio huyu, ndio huyu mwenye matatizo. Warokole ndio wanaoletaga matatizo. Jamani, tuko sawa sawa. Dunia inapotikisika, nchi inapotikisika, nilikwambia unafikiri aliyetikisa ni nani? Mwenye shida ni nani? Wakati mambo yanapokuwa ndivyo sivyo, na sisi tuliookoka tupo, sisi ndio wenye shida. Hata pale kwenye ndoa yako kama kuna shida, na wewe uliokoka ndio uko pale, mume wako hajaokoka, wewe ndio mwenye matatizo. Kuna kiwango fulani hujafanya vizuri, unatakiwa ujipeleleze. Sema amina.
Amen.
Sema amina. Wao wakamwambia okay, tupige kura. Walipopiga kura, kura ikamwangukia Yona. Sijui walipiga kura za namna gani, mimi sijui, lakini kura ikamwangukia Yona. Biblia inasema walipopata ukweli kwamba ni Yona, lakini wakasema kama tukimtupa huyu mtu kwenye maji atakufa, damu yake itakuwa juu yetu, hebu tumnusuru. Madhali tumepata habari zake, labda Mungu atatuleta, hali ya hewa itatulia. Wakaanza kupiga makasia, hali ikawa mbaya tena. Baadaye wakasema, Bwana, tunaomba rehema yako juu ya damu ya huyu mtu, tunajua ndiye mwenye shida, sasa tunatubu kwa ajili ya damu yake. Damu yake Bwana usihesabie kwetu, iwe juu yake mwenyewe. Wakamshusha kwenye maji chuma, wakamtupa. Yona akashushwa kwenye maji. Alipokuwa ameshushwa kwenye maji, Bwana akaagiza kitu kinaitwa nini? Samaki nyangumi. Samaki kubwa sana, ameandaliwa kwenye maji. Yule samaki akameza Yona kama alivyo. Yona alipomezwa, Bwana kuruhusu yule samaki amtafune Yona. Mungu akuruhusu wala ile nyongo inayowezesha vyakula isimdondokee Yona tumboni. Bwana alimtunza Yona. Kwa nini Bwana alimtunza Yona? Lile analolikusudia Bwana kulifanya lazima lifanyike. Kile Bwana anachotaka kifanyike lazima kifanyike kwa namna yoyote, lazima kifanyike bila kujali mazingira, lazima kifanyike. Yona alitunzwa, Yona alilindwa, Yona alihifadhiwa, Yona akakaa vizuri. Na Biblia inasema Yona akakaa kwenye tumbo la samaki siku 3. Siku ngapi? Utaniuliza hewa alikuwa anapata wapi? Na mimi sijui. Ilikuwaje? Ni maajabu ya Bwana. Bwana ni wa ajabu. Sema Bwana ni wa ajabu.
Bwana ni wa ajabu.
Sema Bwana ni wa ajabu.
Bwana ni wa ajabu.
Sema Bwana ni wa ajabu.
Bwana ni wa
Akamtunza Yona. Alipomtunza ile siku ya tatu, Yona akili yake ikarudi. Unaposoma sura ya pili ya kitabu cha Yona, Yona anatubu kwenye samaki. Yona anaanza kutubu, anamwambia Bwana, naomba rehema yako. Anamwambia Bwana, nisamehe dhambi yangu, nimegundua uovu wangu. Yona anatubu, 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 anatubu. Na alipotubu, Bwana akaiambia ile samaki, nimesikia maombi ya Yona, sasa nataka ukamteme nje ya Ninawi asipate shida. Samaki kamuliwa, ikaenda ufukweni mwa bahari, ikamtema Yona ng'ambo. Yona katoka pale kwenye samaki, anamtukuza Bwana, anamshangaa Bwana.
Biblia inasema mji wa Ninawi ulikuwa ni mji mkubwa, kwa mwendo wa kawaida ulitakiwa uingie kwa muda wa siku 3, lakini Yona kwa kuwa ametoka kwenye tumbo la samaki ya ngumi, hana la kufanya lingine zaidi ya kufanya misheni ya Bwana. Aliikanyaga kwa siku hii akaimaliza Ninawi, na ujumbe wake ni mmoja tu, anasema Ninawi, baada ya siku 7 ya siku 40 utaangamia, utachoma. Watu wa Ninawi walipomwangalia, watu wa Ninawi walipomtazama, kila mmoja akatishwa, akaogopa, akashikwa na hofu. Biblia inaonyesha walianza wananchi kufunga huko chini. Taarifa zikamkuta mfalme kule juu kwamba bwana, wananchi wamefunga kwa sababu kuna mtu amesema baada ya siku 40 tutaangamia. Mfalme aliposikia, na yeye akashuka kwenye kiti chake, akavaa magunia, akaanza kuomba, akasema sasa naongeza, si tu wanadamu wafunge, mpaka wanyama wote wafunge. Kwa hiyo ng'ombe, kuku, mbuzi, nguruwe, sijui nini, vyote vikakaa kwenye zizi siku ngapi? 3. Wote walie kwa Bwana, wote wamwite Bwana kwa ajili ya uovu wao. Nakumbuka dhamira ilikuwa imeshafika mbinguni, ilikuwa inataka malipizi, lakini Mungu ni wa nini? Wa rehema na huruma na neema. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana akaihurumia Ninawi, Bwana akairejea Ninawi, Bwana akaisamehe Ninawi, Bwana akaipenda Ninawi, si kwa sababu ya ile dhambi, lakini namna walivyotubu, namna walivyosikiliza ule ujumbe na kuact sawa sawa na ujumbe. Mambo matatu nataka nimalize nayo kwenye hichi kipengele kwa wale wanaopenda kutunza kumbukumbu zao. Kwa haraka, kama utaandika. Jambo la kwanza, kama unaandika, Mungu hafurahii kifo cha mwenye dhambi. Mungu huwa hafurahii kifo cha mwenye dhambi. Katika kitabu cha Ezekieli sura ile ya 35 mstari wa 11 anasema ghairi, rudi. Mungu hafurahii kifo cha mwenye dhambi. Anasema ghairi, kama uko kanisani unamtumikia Bwana na una jambo kulitubia, Bwana anasema ghairi, rudi. Hafurahii kifo cha mwenye dhambi. Kifo cha mwenye dhambi, Biblia inasema ni nini? Ni faida. Kuishi ni nini? Ni Kristo. Kifo cha mwenye haki, kifo cha mtakatifu, mtakatifu anapoondoka duniani, Biblia inasema ni faida, sio hasara. Lakini kifo cha mwenye dhambi anapoondoka duniani mbele za Bwana ni hasara. Kwa hiyo upande wa Mungu unapata hasara. Lakini anapoghairi mwenye dhambi halafu akapumzika akiwa mwenye haki, ni faida mbele za Bwana. Ameenda kukaa na Bwana, ameenda kuishi na Bwana, ameenda kukaa na Baba yetu aliye juu sana. Sema amina nyingi.
Amen.
Sema amina nyingi.
Amen.
Na kwa sababu Mungu hafurahii kifo cha mwenye dhambi, hapo nimeandika kitu cha pili, Mungu huleta maonyo kabla ya maangamizi, kabla ya ghadhabu ama adhabu, kabla ya adhabu kuachilia, Mungu huleta neno la maonyo. Ezekieli 3:17, 18 na Ezekieli 33 mstari wa 7. Anamwambia Hezekia, nimekuweka kuwa mlinzi juu ya watu wangu, wewe ni mlinzi. Nimwambiapo kwenye Tatizo kwako. Wewe ni mlinzi wa kupeleka maonyo kwa watu wangu, kuambia ndugu, tengeneza mambo yako. Akitengeneza mambo yanakwisha. Kwa hiyo Mungu apeleke adhabu popote. Katika kitabu cha Amos anasema hatafanya jambo lolote pasipo kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Amos 3:7. Kabla ya maonyo na kabla ya adhabu, Bwana anatanguliza nini jamani? Maonyo kabla ya adhabu. Kwa nini? Yeye ni mwingi wa rehema na neema. Na watu walio waovu wanapotubu kweli kweli, Mungu hughairi uovu. Hilo ni la tatu. Mungu hughairi uovu bila kujali dhambi yake ni dhambi ya namna gani, bila kujali amefanya dhambi ya namna gani. Lakini mtu anaposikiliza maonyo alafu anatubu, Mungu hakumbuki ile dhambi ya nyuma aliyoifanya mtu huyo. Hata kama aliua, hata kama aliiba, hata kama alifanya mambo mabaya ya ujambazi, Bwana hakumbuki tena. Katika kitabu cha Isaya 1:18 anasema, haya njoni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji. Katika kitabu cha Isaya 43 mstari wa 25 anasema, mimi ndimi Mungu niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, ninafuta dhambi zako zote kwa ajili yangu mwenyewe. Anasema nikumbushe, kama kuna kitu kimebaki nikumbushe. Ndio maana mtu aliyeokoka hutakiwi kuhisi zile dhambi za mwaka juzi, mwaka jana.
Na Mkristo lazima elewe kwamba dhambi zako zilishasamehewa zote, wewe umetakaswa. Hata injili ihubiriwe ya moto,
Usianze kujikumbusha kwamba ile dhambi nilifanyaga ile, naona sikutengeneza, ngoja niende kutengeneza. Ushasamehewa.
Hata shetani akikukumbusha, maana kazi ya shetani anaweza kazi kukukumbusha kwamba unafikiri ile dhambi umesamehewa,
Ile dhambi hujasamehewa,
peleke kwenye haya maandiko. Yesu anasema, Jehova anasema, dhambi zenu zitapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama nini?
Kama theluji.
Kumbushe, Bwana anasema mimi ndimi niyafutaye makosa
kwa ajili yako. Sema amina nyingi Yesu. Yaani wewe tulishakuongoza sana ya toba hapa ndani, ulishasamehewa.
Ni kutunza tu wokovu wako.
Unachotakiwa ni kutunza nini? Wokovu wako. Usijichanganye tena. Jamani, tuko pamoja. Lakini kitu cha mwisho tunavyoviona hapo, mimi na wewe kama waombaji na watu ambao tunawatakia mema watu, vitu viwili vya kujihadhari ambavyo nimeviona kwenye hayo maandiko. Tunapoombea na tunapoomba, kuna watu watafunguliwa. Unatakiwa wewe muombaji uwe makini, maana unaweza ukaanza tena kuwachukia wale wanaookoka. Sijui nimeeleweka? Unaweza kuanza kuwachukia wale tunaotamani Bwana wafungue. Unasema namna gani mchungaji? Uiona watu wameokoka, watu wametubu, amechukia tena. Maanake anayageuka yale maombi yake, ile kazi yake ambayo ametembea siku moja tu
akaimaliza Ninawi,
watu wametubu, watu
Garagara kwenye maombi, watu wamevaa magunia, watu wanalia, Yona haoni, anataka tu watu waangalie, hiyo furaha. Sasa tunapoomba hapa tumejitoa, maombi haya sio bure. Mungu atafanya vitu vikubwa. Sasa usije ukaanza kupiga mawe kile ulichokuwa unaombea.
Amen.
Tunaomba vitu vingi kwa Baba yetu aliye hai, tunaomba mambo mengi wakati Bwana atakapoanza kufanya. Maana Mungu wetu ni wa rehema, wa huruma, wa neema, atafanya. Kama atafanya, wewe muombaji usije ukaanza kupiga mawe tena kile ulichokuwa unakiombea. Jamani, tuko pamoja.
Amen.
Waongofu wapya wataokoka. Kwa nini? Nguvu ya Bwana itawavuta. Sio mimi na wewe tutawavuta, nguvu ya Bwana itawavuta. Tunapoita nguvu ya Bwana inashuka, watu watakuja hapa. Wakija hapa, usianze tena kujisikia vibaya, ufurahie. Wageni wanapoingia hapa kanisani, ufurahie, usianze kununa tena, usianze kuwashangaa tena, usianze kujisikia vibaya tena. Sijui tunaomba. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mwingine anaona mwokovu ameokoka, anaanza kutupisha mawe haraka haraka.
Amen.
Na hapa ni barabarani, wataokoka wengine machangudoa, wataokoka wengine makahaba. Inabidi tuwafundishe kuvaa. Sasa hatuendagi nao haraka haraka. Usianze haraka haraka mama nani, funga breki. Wenda funga breki. Mwache kwanza kuwe kiroho, akuwe kiroho. Hata kuja na lisuruali lake hapa kanisani, mwache aje nalo tu. Lisuruali lake alipige libande kabisa, hizo kundi zake. Hata watakuja watu wameokoka hapa, hata nguo zingine. Mpaka hapa wanakuwa na nguo zingine zaidi ya hizo bukta. Biashara yao inawaruhusu kwamba lazima uonyeshe mwili wake na apate wanaume. Sasa akisikia injili na nguvu ya Bwana tuliyoomba ikamvuta ikaja hapa. Unamuona mara ya kwanza amevaa jiza anakuja hapa. Kuja kwanza. Utamfukuza, je, mpende, mvute, msogeze, akae, asikiliza tu taratibu. Anaposikiliza atapata hekima ya Bwana. Jamani, mnanisikia ninachosema?
Amen.
Jamani, mnanisikia ninachosema?
Amen.
Jamani, mnanisikia ninachosema?
Amen.
Tusianze kupiga mawe haraka. Ndio unasema mchungaji umetufungulia, umesema hivyo basi na sisi tutaanza. Ila wewe mtoto ambaye tuko na wewe hapa tuna miezi miwili, tuna mwaka mmoja, tunaanza tunaona unabadilisha, unaanza kutuonyeshea kundi zako nje huko. Wewe tutakufukuza mpaka uone mwenyewe akili yako. Tutatukana na kanali tu. Shona tumini mpaka hapa. We hapa sio baba. Hapa sio wapi?
Ba.
Wale wa baba wana maana. Anapopiga mpaka hapa ana maana. Ana maana. Anapokata tukakuwa kanakata tabu, kanachora kwenye maziwa yake, ana maana. Anaachia kote huko, anaachia kifua chote, ana maana. Sasa wewe hapo unamtega nani sasa? Kwa mfano wewe hapo unakuja unamtega nani? Anapoonyesha tu tunani twake, ana maana kwamba anaweza kupata mtu hapa ambaye amekaa kiasi sasa. Sasa tumeokoka wote, unatuonyesha kwa nini? Lakini mpagani akiokoka hata tena. Mnanisikia waombaji? Nguvu ya Bwana itawavuta wengi. Sema itawavuta wengi.
Itawavuta wengi.
Sema itawavuta wengi.
Itawavuta wengi.
Itawavuta wengi sana. Wengine itawavuta ambao hawajui kuvaa nguo, wamejua majinsi tu.
Watakuja hapa. Sasa wakija hapa, wewe uliyeokoka huko kule nyuma ukiwaona, usianze haraka. Usianze haraka, si ameokoka huyu. Nenda naye pole pole. Nenda naye pole pole. Mbie ubarikiwe mtumishi wa Bwana. Wewe ni mtu wa maana. Wewe ni mtu wa thamani. Yesu alikufia msalabani. Yesu anakupenda. Hivyo hivyo ulivyo. Alafu na mwenyewe anaposikia sauti ya Bwana napofundishwa ataanza kujiona yeye mwenyewe kwamba mbona mimi niko tofauti na mama fulani. Mama fulani anavaa kitenge, mimi navaa ni jeans. Utashangaa yeye mwenyewe anaenda kutafuta kanguo kake. Mtu aliye hai, mtu mzima kiroho, haambiwagi ona. Anaona yeye mwenyewe, anasoma mazingira. Ukiona mtu bado anakuambia we hiki ni kibaya, manake kuna shida mahali fulani na Mungu wake, kama si ndani kuna shida. Ukiona mtu uko bado unaanza kukwambia we hii sio sawa, ujue kuna shida mahali fulani kwa huyo mtu. Mtu ambaye yuko smart, anampenda Yesu, anataka kwenda mbinguni, akishaona John amevaaje, mimi nikipata kahela tashona kama John. Naona wanaoenda mbinguni wanakaa hivi. Sasa unapata nguo ya kushona, unaenda kujishonea wewe mwenyewe kwa fundi, unampa na maelekezo, shona mpaka hapa, shona mpaka hapa. Tunajua tatizo lipo. Jamani, tuko sawa sawa.
Amen.
Jamani, tuko sawa sawa. Hili ni neno la Bwana, sio neno la Bwana. Ni neno la Bwana. Kwa waombaji lazima muangalie, kwa sababu kuna vitu vinaweza kuwaingilia vikawavuruga. Lazima uwe unaelewa. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Na mimi niliwaambia siku nyingi kwamba miili ya wanawake ni tofauti na miili ya wanaume. Ninyi mmeumbwa kwa namna ya kipekee, tofauti na miili ya wanaume kabisa. Sasa binti lazima ujielewe kwamba unapovaa vyovyote unaweza ukaharibu watu. Una attract watu nini? Unamvutia huyo mtu nini? Na shida iko kwa mabinti zetu na vijana wetu sasa. Ingawa vijana wenzetu ndio kwa namna hiyo walio nayo sasa. Niwaambiaga tu siku moja, hivi mje muone siku moja hapa nimevaa jeans au nimevaa ka t-shirt kamenichora, hapo nasema Yesu ni Bwana. Yesu anaweza. Nimekuja na bonge ya alama moja na jeans na t-shirt. Mtakaa hapa kanisani? Mtakaa? Si mtasema maajabu haya. Sasa nyinyi mbona jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nimeingiza hicho kwa sababu kuna watu nguvu za Bwana zinawavuta, ni lazima tuwe makini nao. Unaposoma kitabu cha Luka ile sura ya 15 mstari wa 20, Biblia inaeleza juu ya baba aliyekuwa na watoto. Mtoto mdogo alimwambia babaye, nipe mali inayoniangukia mimi. Akasafiri akaenda mbali, akaenda akatapanya huko ile mali. Baba amebaki pale nyumbani na kaka yake wanamkumbuka. Baba anafikiri, mwanangu yuko wapi? Mwanangu yuko wapi? Mwanangu namna gani? Huku aliko sikii mzima. Baba anawaza, baba anawaza. Ghafla mwanaye kutoka kule kule akakumbuka kwamba heri nirudi kwa baba yangu. Aliporudi, kilichotokea, mambo makubwa mawili yalitokea. Biblia inasema baba alimuona kwa mbali, akamkimbilia, akamfurahia, akampongeza, akamkaribisha nyumbani, akamfanyia sherehe. Mtoto anajieleza, baba, sistahili kuitwa mwanao, iwe tu mmoja wa watumishi. Akasema hapana, wewe ni mwanangu, napendezwa na wewe. Akaagiza mavazi, akaagiza pete, akaagiza viatu, wakamvika. Alafu akaagiza sherehe ya ghafla, wakaanza sherehe. Jambo la pili, kaka yake anarudi. Unaweza kufikiria kaka yake ina maana alikuwa afikiri juu ya mdogo wake, alikuwa anafikiria, lakini mdogo wake aliporudi.
Unaweza tunaomba hapa ukaanza kuchukia tena kile Mungu anachofanya anapokirudisha. Usio miongoni mwa watu watakaojisikia vibaya kwa sababu ya majibu ya kile Mungu atafanya tunapoendelea kuomba.
Sema amina juu kwa Bwana Yesu.
Amen.
Yule kaka yake akaanza kuchukia, akasema, baba, umemfanyia sherehe huyu, mimi hujawahi. Baba anamwambia, mwanangu, wewe unavyo kila wakati, ungetaka sungechukua tu. Sasa kosa sio la yule mdogo, kosa ni la huyu mkubwa. Kosa sio la mwongofu mpya anapokuja kuokoka hapa na ukaona Mungu anaanza kumtumia kwa nguvu. Kosa ni lako wewe wa zamani ambaye
umekaa bila kutaka vitu vikubwa kwa Bwana.
Jamani, kuna mtu ananielewa?
Kuna mtu anaweza kukaa hapa kanisani haoni, lakini mwongofu mpya anakuja, anaanza kuona vitu, anaanza kutumiwa na Bwana, anaanza kutumiwa na Bwana. Sisi tulio ndani tunaanza kuona huyu anajivuna, huyu anajionyesha.
Sisi tuliko ndani hatuoni.
Ndicho kilichotokea hapo. Yule mkubwa akasema, baba, ile mali uliyompa mdogo wangu na mimi nipe leo nifanye sherehe na marafiki zangu.
Angemnyima? Asingemnyima. Mdogo wake aliomba akapewa. Yesu anasema ombeni na ninyi mtapewa. Umekaa tu unaona kaongofu wake kanakuja,
kanaomba na Bwana anaanza kufanya, Bwana anaanza kumtumia, Bwana anaanza kutenda. Mgeni tu anakuja, Bwana anaanza kumtumia. Wewe wa zamani
unaanza tena kujisikia vibaya. Hapo usijisikie vibaya. Wewe hufanyi practice, wewe hauombi, na Mungu ni mtoaji kutoa. Hayo ndio mambo matatu nataka tujifunze jioni ya leo. Simama pale kwa miguu yako tukamalize maombi yetu. Kuna mtu amepata kitu cha kumsaidia? Kuna mtu amepata kitu cha kumsaidia? Nyosha mkono wako juu pale ulipo. Kama umepata kitu, sema Bwana Yesu, wewe ni wa rehema, wa huruma na neema. Wewe ni wa huruma, wa rehema na neema. Wewe ni wa huruma, rehema na neema. Kama uliwahurumia Waninawi, wewe sio Mungu wa kawaida. Kama ulinihurumia na mimi, wewe sio mtu wa kawaida. Una uwezo Bwana, una uwezo Bwana wa kuwahurumia ndugu zetu ambao na wao wamefungwa, wametekwa, wamenaswa, wameibwa na shetani. Shetani ameiba ufahamu wao, ameiba ufahamu wao, ameiba mioyo yao, ameiba akili zao, amewatupa magerezani, amewatupa magerezani, amewatupa magerezani, magereza ya ulevi, magereza ya uchawi, magereza ya ukahaba, magereza ya wizi, magereza ya uchawi. Jioni ya leo Bwana, tunasimama tena katika siku yetu ya 11 kumwambia shetani sawa sawa na neno lako katika Isaya 42, katika Isaya 42 mstari wa 22, Baba unasema katika neno lako, watu hawa ni watu walioibiwa, watu hawa ni watu waliotekwa, watu hawa ni watu walionaswa, wametupwa kwenye mashimo, wametupwa kwenye magereza, kama Paulo, kama Petro walitupwa kwenye magereza. Petro alitupwa gerezani, lakini watoto wako, lile kanisa, waliinua maombi yao, waliinua dua zao. Wewe Mungu wa rehema, wewe Mungu wa huruma, wewe Mungu wa neema, ukatikisa gereza, ukatikisa gereza, ukatikisa gereza, gereza likaachia, gereza likaachia. Leo siku ya 11 tunatikisa gereza.
Achia, achia, achia. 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 Magonjwa ya TB, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya uvimbe, magonjwa ya presha, kwa jina la Yesu. Ewe pepo unayetengeneza presha, unayetengeneza kisukari, unayetengeneza uvimbe katika mwili wa baba yule, yuko pale Rufaa, yuko pale Beta, yuko pale Rufaa, yuko pale Muhimbili, yuko pale Ocean Road, yuko pale Baba Mwanza, yuko pale Bugando Mwanza, yuko pale Rekatarabashaka, redarabasheke, rekoshakama, redarabashaka, redaraboshi, redarabakandarabashaka, redarabashakaraboshi. Wewe umejaa rehema Bwana, wewe umejaa rehema Bwana juu ya watu wako, juu ya watu wako, juu ya watu wako. Wewe umejaa huruma, wewe umejaa huruma, wewe umejaa huruma, wewe umejaa huruma, wewe umejaa upendo juu ya watu wako, juu ya watu wako uliowaumba kwa mfano wako, uliowaumba kwa sura yako, uliowaumba kwa mfano wako, uliowaumba kwa sura yako. Wewe umejaa huruma, wewe umejaa huruma, wewe umejaa huruma, wewe umejaa huruma, wewe umejaa huruma. Yesu, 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 wahurumie watu wako Bwana, wafungue.
E Bwana, nina
Amen.
asante Bwana, asante Mungu wa amani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Pige Bwana Yesu makofi mengi.
Mama Simbei. Bwana Yesu asifiwe baba. Unajisikiaje? Eh? Umelala salama kabisa. Vile vilikuwa vinatembea tembea mwilini.
Tunataka ushuhuda utoke tena kwa shahidi wa pili. Shahidi wa pili. Uli sasa.
Uko vizuri.
Amelala vizuri.
Ndiyo.
Maiki haisemi.
Amelala vizuri.
Kabisa.
Ndiyo.
Umeiona tofauti?
Ndiyo, Mungu amemsaidia leo analala vizuri.
Alipokuja juzi alikuwa kama alivyo sasa.
Ndiyo.
Juzi alikuwaje?
Yaani alikuwa anasema tu mambo ya ajabu ajabu, nilikuwa hata simuelewi.
Kwa mfano alikuwa anasemaje?
Yaani
Anasema kaolewe kwa mwanaume mwingine.
hapana, yaani alikuwa tu anawaza kwa waganga kwa sababu ni mzazi, siwezi nikamkatalia.
Alikuwa anasema huwezi ukasema.
Ndiyo.
Unapendeza. Ndio na watoto wewe mwenyewe unaweza ukaamini hata na watoto 8 huko ndani.
Ulitoa hela ngapi jana? Ulimpa Yesu hela ngapi?
Hamna hata mia. Nimefilisika kabisa kwa
Kwa waganga umetoa ngapi?
nimefilisika kabisa nyumbani kama
Kwa waganga.
nilikuwa na ng'ombe, nimejenga vizuri, nilianza kuingilia na kiwanja hapo nyumbani ili niuze, wakati nimejenga senta, ukifika tu Msangano, yaani hapo hapo stendi.
Wakusikia. Ili uuze nacho.
Lakini kutafuta uchawi, Mungu anisaidie, uchawi sio vizuri.
Si ndio ulikokuwa unaelekea, ungeenda. Haleluya. Sasa jamani, unajua vitu kama hivi ndio vinavyoliza sana. Unapopata historia za watu zinaliza sana. Huyu binti ushuhuda wake unaliza sana. Ni maonezi tu ya shetani. Amemuonea wivu, amezulumu maisha yake. Dada yake anasema siku aliyoanza kuchanganyikiwa alipiga tu kelele na tayari alikuwa na mchumba. Ilipotokea hiyo kelele, watu wa Mungu walimuombea na nini na nini, basi ndio ilikuwa ndio mambo kuharibika hivyo hivyo. Mama mzazi yupo, yupo mama, baba. Lakini pia katikati yetu kuna baba mmoja anakujaga anakaa pale kwenye kiti, sijui yupo nyuma huko, yupo amelala.
Ibrahim, njoo naye sasa, unamwachaje? Wangapi wanafahamu? Baraka. Wewe unatokea wapi? Nyumbani ni wapi? Ni Kuti. Tatizo ni nini? Unajisikiaga vipi?
Sasa hivi najisikia vizuri.
Yaani kikianza huwa unajisikiaje? Unaonaga vitu gani?
Eh, inaniletea vizuri.
Unaonaga vitu gani? Vizuri.
Eh,
Umewahi kuoa?
eh,
Umewahi kuwa na mke?
ah, eh,
Haujawahi. Baba yupo?
ah, eh, yupo.
Eh. Na mama pia yupo?
Eh,
Pole sana.
ah.
Hebu tuombe vile Mungu ni wa huruma, ni wa rehema, awafungue watu hao. Sema Bwana Yesu, wewe ni wa rehema, wewe ni wa huruma, umejaa neema.
Bwana Yesu, wewe ni wa rehema, wewe ni wa huruma, umejaa neema.
Wewe ni wa rehema, wewe ni wa huruma.
Wewe ni wa rehema,
Wewe Bwana unayageuza kuwa mema kwa ajili ya maisha yetu, kuwa mema kwa ajili ya maisha yetu. Wewe unaumba na kufinyanga upya, wewe unafinyanga upya mahali palipoharibiwa na adui, mahali palipoharibiwa na shetani. Wewe ni mfinyanzi, waweza Bwana kufanya lolote kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu, kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Omba vile unaweza, omba vile unaweza. Fumba macho. Baba, katika jina la Yesu, toka ewe pepo, achia, achia ufahamu wake, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maroho ya ukoo, mapepo ya kikoo, mapepo ya kifamilia, toka achia maisha yake, toka achia maisha yake, toka achia maisha yake kwa jina la Yesu.
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Ndio uwe mnajua kwamba kila kinachoanzishwa kunakuwa na maana yake. Mmenielewa mpaka hapo? Alikuwa wapi kuja kabla ya kuanza maombi? Kwani watie moyo waombaji, endelea kujitoa. Ndio jamani, ndio maana tulitangaza ni wiki la nini? Ni siku 40 za maombi. Wazee wametangaza karibu miezi miwili, kama sijakosea, miezi miwili mitatu, ili uweke ratiba yako vizuri. Je, mnaotoka mbali Karume, saa 8 saa 9 anza safari.
I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all